Ni kulala na yeye na condom haingezuia yeye kufa. Leo uchunge usionekane na mtoto wako sababu atakufa tena kama Njung'e.
Gakwĩra ũmũhũrĩre thimũ.
Twarĩ nawe tũkĩreherwo riboti.
Ĩhĩ ĩhĩ.
Ũcio mũcĩvĩte ta Mama Samino.
Ĩhĩ, ũcio mũcĩvĩte nũ?
Mama Samino.
Ũcio nũ mũcĩvĩte atĩ Mama Sami?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mũrĩega? Acha niwasalimie kwa heshima kidogo.
Ĩĩ.
Mimi naitwa Samaritan eh.
Ĩĩ.
Twathi gũkũ tukiaragia na andũ kidogo kidogo, nimeona mkikua pale nikasema niongee ongee na nyinyi.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
Pengine tu kuuliza, naona huku ni wamekatakata, hizi ni ploti ama ni nini zinaendelea huku?
Hizi ni maploti zimekatwa.
Oh, okay.
Eh.
Nilikuwa natafuta shamba ya kununua.
Eh.
Juzi nilikuwa nimeona hii.
Eh.
Hii. Sasa nimepita pale nikikuja kuja, nikaambiwa na mama mwingine pale ya kwamba hii iliuzwa.
Eh. Eh.
Sasa kwa heshima tu nikasema tu niwaulize tu maswali kidogo.
Eh. Eh. Tuulize.
Nilikuwa nauliza kama mnaweza jua mahali watu ambao wanauza mashamba.
Huwezi kosa, huwezi kosa, tukiingia huku watu ni wengi wanakata.
Ehe. Okay. Oh, okay.
Eh.
Si tunawak na nimeona nyinyi ni watu wa roho safi. Na nyinyi ni watu ambao ndaigua kwanja mũrĩ Agĩkũyũ.
Eh. Ĩ nĩguo.
Ona nĩ nyendete kũhe andũ zawadi kidogo eh.
Ĩ nĩguo.
Unajua ukipatana na watu ni vizuri, ukiona wamekuwa wazuri kwako, kwanza unawaelezea.
Ĩ. Ĩ nĩguo.
Nimeona watu ambao wako na miaka kama yenu kabisa watufuatilii kwa kazi ambayo tunafanya.
Ĩ. Ĩ.
Mi nasaidianga mambo ya familia na pia huanga na collect data.
Ehe. Ehe.
Na ukiangalia kwa umbali utaona kuna mtu akaona kamera pale, unaona pale?
Ĩ. Nĩtũramuona harĩa.
Ule mũgwĩciragia nĩ bara ĩrathimwo ĩ.
Nĩtũrauga nĩ bara marathima mwenje.
Andũ aingĩ rĩ makoretwo makiuga ti bara nĩ bara no ngamera nĩ kamera kwanja andũ ta rika rĩanyu.
Ĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ. Ĩ nĩguo.
Nĩ rĩu rĩ, niko tu na kitu kidogo ambayo tunafanya na ni vizuri niweze kuwaelezea, sijui kama mtanipea tu dakika 5.
Ĩ. Ĩ. Twĩre, twĩre.
Yes, kwanza shughuli gani? Mko shughuli gani?
Twĩre ithuĩ tũgũthiĩ twathiĩ na tuma gũcaria bataraitha kahuho.
Okay. Okay.
Rĩu tuona ithuĩ mathaa mau na andũ ũrĩa marahihinyana hau tũtihota kũhihinyĩrwo hau ithuĩ.
Aha. Ai, kwani kuna
Ndakĩra nyina wa andũ atĩrĩ, nĩ twĩcokere mũciĩ tũtikainwo mbaru tũkiuga nĩ bataraitha tũrakĩhe.
Oh, ni fertilizer yake mother?
Ĩĩ.
Tũgũthiĩte tũkũiguĩte Wamatangi nĩ aroka gũkũ cukuru, nĩegũkaga kũheana fertilizer.
Oh. Okay.
Twakĩrana tũmanĩrĩrie tũthiĩ tũkĩgĩre fertilizer. No mũhihinyano ũrĩa wĩ kũu,
Oh.
Ĩĩ.
rika rĩrĩ inyinyi rĩtirareka.
Na nĩ areka wega, nĩ areka wega gũthiĩ agĩpromotaga andũ na maũndũ.
Rika rĩrĩ inyinyi rĩtingĩreka mũkuo.
Sasa mjapata kitu?
Tũtingĩona hau ndũgote kunwo nĩo kamategũkuna.
Ũratunywo nginya wĩ moko.
Wow.
Mbeũ njĩthĩ ketarĩ yo ĩna hinya.
Nĩma nĩma.
Nĩ.
Poleni sana kwa hiyo, mũtihetũkĩtwo.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Rĩu rĩ, twĩna andũ me harĩa ũguo maratuona kamera-inĩ na ithuĩ twĩtagwo Eastern TV.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ndiũĩ kana nĩ njũĩ mũtirĩ mwamĩigua no menya inyuĩ mwĩ gĩcagi-inĩ. Inyuĩ muonaga TV ĩrĩkũ hihi?
Ĩĩ.
To kũria.
Ithuĩ ona tũtirĩ
Tuonai
Tũrĩega mũno.
tũtimenyaga nĩ irĩkũ twekĩrĩrwo nĩ ciana o ĩrĩa ũrĩkĩrĩrwo rĩ,
tũrĩ
Ehe.
wathiĩ ũrorere mbica hau na ũigue mohoro rĩ, tũtiendaga kũmenya ona nĩ irĩkũ icio ingĩ.
Ehe. Oh, twĩtagwo Eastern TV na kuna zawadi kidogo ambayo tunapeana.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
Na venye nimeona nyinyi ni watu wazuri, nilikuwa nataka tu kidogo, si tunaenda tukiongea na watu, tunawaambia watu watuongeleshe hii generation kidogo, hii ndogo ndogo.
Ĩĩ. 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 Ĩĩ.
Ngwenda tuthonge haha hanini o handũ hena kĩruru ĩ, mũnjarĩrie andũ na nĩ ti free, ndĩna 10,000 ndĩrenda kũmũnengera.
Ĩĩ. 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 Ĩhĩ.
Nona nĩ mwaga fertilizer rĩ, haimaanishi ati ni mwisho mam, simama tu hapo na no ũrũgame haha kĩruru-inĩ.
Ĩhĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ.
Niĩ no menya ndirĩ o mũnini, niĩ no njinwo nĩ riũa.
Ĩĩ nĩguo. Wĩna megutha.
Ĩ niĩ ndĩna megutha. Ĩ nĩ matha rũgama haha hapo
Ĩni. Ĩĩ.
Niĩ ndĩrenda gũcinwo nĩ
hivyo.
Ĩĩ.
riũa.
Ndũrenda hau, ũrenda gũcinwo nĩ kariũa?
Ĩĩ. Ĩĩ.
Aca, ndirenda gũcinwo nĩ kariũa.
Thonga mbere hanini hau ũguo, hau
Ndũgame hau.
Ĩĩ.
hau, ĩ ni good. Rĩu rĩ matha rĩ, kuna kitu kidogo ambayo kidogo tunafanya na tunapenda kuongelesha, sababu sasa hii mnaonekana na Wakisii, Wameru, Wajaka na tuko kwenye TV.
Mhm. Mm. Ndio. Ehe.
Sasa najua mnajiuliza mko kwa TV aje na mko kwa barabara, lakini sisi tunafanya hivi.
Nĩguo. Ehe.
Ndaigua kĩrĩa gĩtũmire ngũrũgamie rĩ, nilisikia umemuita nyina wa andũ.
Ehe. Ĩĩ.
Nyinyi ni mabrother, nyina wa andũ ndũngĩmwĩta nyina.
Ũyũ ti ũrĩa twakĩendanie nake akĩrĩ o kairĩtu.
Oh!
Ĩĩ.
Miaka mingapi sahi, mam? Kwa 42 good years.
42.
Ĩni.
Mam, kwa kuuliza tu, siri ni gani? Mmekaa na mzee for 42 years. Siri ni gani? Hiyo ndio mambo ambayo inafanya nasimamisha watu juu. Ukipatana na mzee mwenye anasema Nyina wado. Hiyo ni kumaanisha ni mtu ambaye anakurespect. Nilikuwa nataka tu nikuombe tu dakika 5 mniongeleshe vijana na wasichana ambao waamini kuna ndoa. Alafu mimi nataka kuwapatia shilingi 10,000. Acha nikuwekee haka.
Ĩĩ nĩguo.
Acha nikuwekee.
Ĩĩ nĩguo.
Korenda kura muthuri.
Nĩguo mũriũ gatigakĩnũme. Ĩĩ gatigakĩnũme.
Na mamure.
Ĩĩ.
Ngwikira kanyamu hau uguo. Kau ni ga thauti.
Ĩĩ gatiga. Niĩ nĩndĩramenya.
Sauti tu. Nilikuwa nataka kidogo mtuelezee.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Sasa si
Muli hii miaka 42.
Ehe.
Ni aje unakaanga na mtu for 42 years? Challenges ni kama gani katika ndoa?
Challenges ziko mingi, ziko mingi, lakini sasa unajua ukioleka unaamua,
Kwĩ mathĩna maingĩ.
Ni kweli, ni kweli.
lazima uamue juu ukikosa kuamua utakaa.
Ni kweli.
Sasa kukaa na bwana, kwanza kitu ya kwanza unastahili kusoma venye anapenda, venye hapendi. Sasa ukijua hiyo, utajua kukaa na yeye.
Wow.
Utajua.
Mimi sikumbuki wakati wa mwisho ambao nilipatana na watu kama nyinyi, watu ambao hata nilikuwa naogopa venye nimewaona pale, nikasema tu acha nitumie ka chance maybe kuongelesha watu.
Ehe. Ehe. Na ni mzuri.
Na Mungu alikuwa na sababu kusema pale hamtapata fertilizer kwa Wamatangi.
Eh. Na ni mzuri sana.
Unaona? Sasa hapo mmeruka fertilizer, mkakuja mkapatana na mtu ambaye anawapatia shilingi 10,000.
Eh. Na hiyo ni mzuri sana.
Na mzee kuuliza tu, kuuliza tu.
Eh. Ehe, uliza.
Najua kuna challenges ni mingi katika ndoa.
Eh.
But kuna watu tu wanauliza.
Eh, ndio. Ehe.
Nyinyi ile makosa yenye unakumbukanga kubwa mke wako alikufanyia inakuanga gani yenye ushaisikia hii nayo ilinisukuma, ilikuwa gani?
Eh. Mahinda maitũ hĩndĩ ĩrĩa twahikanagia rĩ, timo marĩa mendwo arĩa mekuo thikũ icio na nĩ mareka ũhiki ũmũthĩ rũciũ magacoka magatigana. Ithuĩ tũrĩte mathĩna ona ndũkĩoĩ ona gakuo ta gaka ndũngĩagĩkonire hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ itũ twatũraga nguo na kĩraka.
Aha. Nema. Eni.
Twatũraga tũtwaraga nguo kĩraka-inĩ.
Mkisii mwenye asikii venye unasema, ningependa uongee tu Kiswahili tu sababu sasa hivi unaonekana na watu wengi sana dunia mzima.
Ĩ, eh. Haya. Sasa sisi tumekula mashida, nguo zilikuwa zinakubandikwa viraka, eh?
Yes.
Hata mafuta hii mnapika chakula nayo ya kupika hatukuwa tunaipata hivyo, labda mchinje kabuzi ndio muwekee hiyo ndio mpate mafuta ya kukula, eh?
Ehe. Ehe. Wi. Ehe. Ehe.
Alafu sisi hata kitu kama mkate kuipata ilikuwa shida sana. Mkate
Mlikuwa mnakula nini kitambo?
Tulikuwa tunakula ngwacĩ,
ukiona kwa mtu kukipikwa chapo
Washehe.
ndũma, mianga. Sasa hiyo ndio imemweka hivyo hivyo, unamuona.
na ikoa
42 good years. Yes. Ma'am, nikuulize swali na pia mzee ndakuwa nikikuuliza. Pengine watu wanaangalia wanaona kwamba nyinyi ni watu ambao mmekomaa. Na ni kweli nyinyi mnakaa, kuangalia naona unakaa rika ya hata wewe ni mzee kuliko my dad. Pengine kuuliza, naweza kuita baba watoto wangapi?
Baba wa watoto 6.
Sita.
6. Kwa hivyo akinya muthee ndararirikana. Unajua mama ndio anakumbukanga.
No, mama bado ni mbichi tu, ni mbichi.
Unajua hawezi kumbuka juu masaa yake ya kuingia ni usiku.
Uzee.
Sasa hata ajuangi watoto wake ni ngapi.
Lakini sasa hizi ni watoto wakubwa.
Ya, sisi hatuna watoto wadogo.
Wamemaliza shule.
Hapana. Hakuna mtoto wa kutugongea mlango ati apewe chakula.
Ati akuja apewe chakula. Wao ndio wanawapea.
Hapana.
Wao ndio wanawapea chakula.
Wao watuletee.
Wow, interesting. Sasa iko hivi, mimi nataka kuwapatia shilingi 10,000. Kuna watu ambao hawajui kubudget pesa. Mtu akisikia anapewa shilingi 10,000 wanakosana na bwana yake. Sasa hizi mama, mkishika shilingi 10,000 sababu nawapatia, utafanyia nini shilingi 10,000 mama?
Shilingi 10,000 ni pesa mingi kwa saa hii.
Yes.
Juu tunaweza enda tufanye ka shopping kadogo tu ka juu unasikia watoto wanaleta chakula, saa ni kuongezea tu kama ya 2,000.
Yes.
Alafu hizo zingine tununulie ng'ombe unga na chumvi.
Oh, unasikia nyinyi ni wakulima, ng'ombe na chumvi. Mzee, uko kwa hiyo plan ama wewe bado uko na?
Niko tuna saa ile yeye ameenda na huko nje, si mimi nachukua kiboko tu naenda kufuga ng'ombe.
Aha. Oh. Hizi maeria tu unaenda unafuga ng'ombe vizuri.
Si ndio?
Wow. Interesting. Mimi nilikuwa nataka kuacha mwende nyumbani, lakini kuna mtu ambaye ako pale na wamekaa na mke wake kwa miaka 5 na washachoka. Ungependa kuambia nini huyo mama ama huyo mzee? Mtu unajua vijana siku hizi wanapatana na mtu kwa klabu.
Huyo mzee nimwambie asifikirie akitupa huyo ati atapata mwingine mzuri kushinda huyo.
Kweli.
Ataenda apate mwingine hata ako na shida nyingi kushinda ile. Sisi hivyo tumekaa ni kuvumiliana tu na hakuna mke mzuri. Hata utasema huyu ni mzuri na huyu ni mbaya.
Aha.
Wote mke ni vile tu unamtunza kwako tu.
Okay.
Kama hivyo tumekaa na huyu mama.
Oh.
Mama.
Sasa niulize mama, Baba, nikuita nani?
Eh?
Nikuita baba nani?
Baba Ndegwa.
Baba Ndegwa.
Eh.
Baba Ndegwa na Mama Ndegwa.
Eh.
Kwa heshima tu kuuliza.
Eh.
Mshaikuwa fika mahali mkakuwa na physical fight kwa ndoa yenu?
Hatujakuwa na physical, lakini
Haikosagi kadogo kadogo.
Ile
Ka hapa na pale. Eh.
Mzee anaongea ukweli.
Eh.
Lakini nini nimesema?
Lakini si mambo tu ni kuongea. Sasa unajua kitu ya kukaa chini muongee inakuaga sawa sana.
Kweli, kweli.
Lakini sasa watoto wenye tuko nao hawawezi, hawakaagi, hawataki hiyo, wanataka tu huyu wewe hutaki kukubali makosa yako, yeye hataki.
Najua kila mtu anakosea.
Kila mtu anakosea, lakini mnastahili kuongea.
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kuongea ndio inasimamisha boma.
Kitu ya muhimu. Ni kweli, ni kweli. Mzee, Baba Ndegwa na Mama Ndegwa.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nimefurahia sana kwa nyinyi kuweza kusimama, kuweza kunipa hiyo wakati ambayo tumekuwa na nyinyi.
Eh. Eh.
Na very soon sisi tumekuwa tukitafuta watu tunaweza ita wakuwe ambassador.
Eh. Eh.
Ambassador ni nini?
Wasimamizi.
Wasimamizi.
Wa kanisa.
Unaona, nyinyi kama mlisoma kabisa. Unajua
Sisi tulisoma ile standard 3. Hiyo ilikuwa ukisoma hapo wewe umesoma sana.
Ukifika standard 3.
Standard 3.
Mama, hata wewe.
Graduate.
Wewe
Eh?
Hiyo ni graduate.
Hiyo ni standard 3 ilikuwa graduate.
Si ndio? Hata ulikuwa unaogopwa.
Ah,
Unajua kama sisi wanawake hatukuwa tunasomeshwa.
Kweli.
Tulikuwa tunaambia sisi ni tunaenda kufuga kwa wenyewe.
Kazi yao ni ya nyumba tu.
Na kuolewa. Nyinyi mlikuwa wa kuolewa.
Sasa wasee ndio walikuwa wanasomesha, lakini mimi nilisoma nursery.
Nursery. Hukufika standard 3 wewe?
Sikufika standard Singefika juu baba alikataa akasema asomeshe vijana.
Si ungefika hapo sasa ungekuwa
Sasa mimi nikaachia hapo.
Ningeuliza venye mlikutana, lakini sitaki kupoteza wakati mwingi sababu najua nyinyi ni watu ambao mko na story. Mzee, nikuulize, sasa hii government yetu mambo imebadilika saa hii. Kama hii area nasikia nyinyi kama venye mmetoka kuangalia Wamatangi. Najua mko na msimamo wenu. Mngependa kuambia president nini? Sababu saa hizi kwa TV
Sisi vile tuko sasa, hii nchi ni ya nyinyi Wachaga, sio wetu. Sasa sisi tunamtupia macho tu, mfanye vyenye mnataka.
Naombea Mungu.
Sisi tutamfuata tu.
Na wewe uko kadi?
Eh?
Uko kadi?
Tekadi ya nini?
Eh. Wewe unachaguana?
Si ndio?
Uko na kura?
Tuko kadi, tuko kadi.
Si ndio?
Watu kila mtu anasema wako kadi.
Oh, sielewi huko mnasema nini? Sielewi hapo, sielewi.
Kadi.
Uko kadi ni kusema tunachaguana.
Oh, Tutachaguana tu.
So watu wa make sure wamechukua kura. Hata mimi naambia watu hivi. Because wewe kama ni mtu yangu
Sisi tumechaguana zaidi ya mara 40.
40 times.
Yeah.
Unajua tunaenda mara nyingine sasa.
Si ndio? Sasa mimi sijui hata naenda ya 46.
Wow. Hii naona mko na experience na nimewambia nakuwa nikiwaita kwenye studio zetu. Mnaongelesha watu kuhusu mambo ya ndoa na sio bure. Si unaona pale kuna kamera. So mtakuanga live kwenye kamera zetu, mnaongelesha watu, mnawaambia mambo ya ndoa, alafu mnafanya nini? Mnawarelease wanaenda shughuli zao. Lakini kabla tufike hapo, nilikuwa na kitu ambayo ningependa kuwauliza.
Tuulize. Uliza.
Mtaichukuliaje?
Tuulize tu.
Mam, ile miaka ambayo umekuwa pamoja na mzee wako 42 years. Leo hii ukuje uambiwe tu story, uambiwe kwamba mzee wako alionekana na kadem kule nje, unaweza fanya nini?
Siwezi react. Kitu yenye naweza fanya ni kwenda tu polepole, mimi mwenyewe nimkute akiwa na ako kasichana.
Na kama unajua wanaume ni wa kujificha ficha na kukua na watu.
Hakuna kitu inafichangwa. Unaficha siku moja mbili ya tatu inajulikana. Sasa chenye nitafanya, nitamuuliza tu polepole. Juu tumekaa na yeye miaka mingi, si mtu ati tumechukuana juzi, tumekaa na yeye miaka mingi, najua venye ana behave. Sasa siwezi mrukia.
Wow, mzee, unaweza fanya nini na wewe?
Mimi kwangu hawezi akalala. Hawezi Waende kwao.
Aende tu. Lakini miaka mko nayo nyinyi
Si ndio? Bado kwao kuko.
Niko Na ushamshika akifanya kitu yote mbaya?
Bado kwao kuko. Sijamwahi.
Hujawahi. Kuna kitu.
Sisi wakati wa nyakati hizo sio kama wale wa wakati huu. Hao wanaenda hata bibi yako anatoka huku anaenda huku.
Oh.
Eh?
Nilikuwa nataka shilingi 10,000 yangu ikuwa na worth, eh?
Eh.
Na nikiwapatia pesa msione kwamba mimi ni mkora.
Eh.
Hapa ningependa mnipatie mawaidha tu.
Eh.
Mnipatie mawaidha, nikisema mawaidha namaanisha advice.
Eh.
Mam, tuingie kwa kuna jambo ambalo ni very sensitive.
Eh.
This is a very sensitive topic ambayo ningependa tuongelelee.
Eh.
Nataka tuongelelee mambo ya Wakati mam, ningependa mam na dad muweze kutuelezea, Baba Ndegwa na Mama Ndegwa, wakati mwanamke amezaa, mwanamke amezaa saa hii na amepata mtoto na wameoana, wamekuwa pamoja katika ndoa.
Eh.
Mwanaume akienda ama mwanamume akilala na mwanamke mwingine kule nje, kuna madhara gani kwa huyo mtoto ambaye amezaliwa?
Kuna madhara mingi sana.
Tuelimishe tu tafadhali TV yetu.
Sababu huyo mtoto ukikuja kumshika hapa na ujui huyo alikuwa na zinaa za namna gani, hata hufai kuenda kwa hiyo kitanda kulala. Unavaa ukae kando kama wiki mzima bila kulala kwa hiyo kitanda ama kushika huyo mtoto hata akiwa ni wako.
Wow.
Eh? Sababu wakati huu unaona madawa zenye wanatumia, zile mafuta wanajipaka hawa wanawake siku hizi, unaona hata pampers siku hizi ndio wanatumia ati mtoto. Sisi tulikuwa tunafungwa
Mataangali, mataangali.
ndagali dangali, si ndio ile nguo zimeraruka, ndio tulikuwa tulikuwa wasafi tu. Hata wakati na vesi ilikuja hazikutupata sisi,
Na hiyo jambo inaweza gonjekesha mtoto mama.
si ndio?
Inaweza. Juu sasa nikaa umemlaani mtoto. Juu mtoto amezaliwa na wewe umetoka nje. Badala ya mkae pamoja ndio mlee mtoto, hata ustahili kulala kwa hiyo kitanda mkiwa mmezaa mtoto.
Oh.
Unastahili kuwa unalala kando.
Si ndio?
Mama anastahili kulala peke yake juu ustahili kumgusa kwa wakati huo.
Okay. Na unajua nauliza hivyo sababu nimekuwa nikionaona watu wanasema alienda kama mtoto wao amekuwa akifanya mambo tu mingi. Kwa hivyo anafaa kukaa kwa muda gani kabla hajashika huyo mtoto?
3 months.
3 months.
Yes.
Akienda akilala nje anafaa kukaa 3 months bila kushika mtoto.
Bila kushika mtoto.
Ni nini mbaya inaweza fanyikia huyo mtoto? Kuuliza tu.
Si unaona penye kunakuwa na magonjwa mingi mingi, hizo tabia zingine zinakuwa zinafanya hivyo.
Magonjwa ni mengi.
Oh. So unaona sasa TV yetu ni ya kufunza watu. Unaona? Na kama sitapata elimu kutoka kwenu, ni nani mwingine? Mimi ningeenda niuliza majenzi wangeniambia wewe ndio ufanye mambo yako. Unaona? Unaona, lakini tu ni kuuliza sababu saizi watu wengi sana wana, hata kuna mtu ambaye amesoma saa hii na ameweza kuelimishwa hapa. That's why ndakuwa nikiwaita kwenye studio zetu. Mnaongelesha watu kuhusu mambo ya ndoa.
Ndoa.
Mnapatia watu counseling, mnawaambia watu hivi ndio kulikuwa kitambo na saa hii kuko hapa. Umefika hapa.
Si ndio?
Baba Ndegwa, nataka kuwaacha muende. Barabara ni refu. Muende shughuli zenu.
Haya.
But ngoja kidogo ningoje tu. Ya mwisho unajua sijawapea pesa. Nini? Nini mzee unataka kuenda sasa?
Nĩguo mũriũ, nĩguo mũriũ.
Yes, I want to give you money, lakini kabla niwapatie pesa, niko tu na swali moja.
Mũriũ. Nĩguo.
Mzee, mama ushishika simu ya mzee?
Sijawahi. Sishikagi juu sasa vile nimemjua hakuna kitu namshuku. Sasa sishikagi simu yake.
Ushikangi simu yake.
Sishikagi simu yake.
Kutoka for the 42 years hujaishika, lakini mlikutana kama hakuna simu.
Sijawahi. Tulikutana kukiwa hakuna simu, simu zikakuja. Sasa unajua simu ni hizi digital. Sasa zinaharibu maboma.
Ni kweli.
Zinaharibu.
So wewe upende kushika simu yake?
Nikichukua simu yake nikute mambo fulani fulani hapo, tutaanza kukorofana.
Hiyo ni kweli.
Sasa sitakangi kuishika.
Utakangi. Mzee ushashika simu ya mama?
Niĩ nĩ ndoraga tondũ rĩrĩ, ciana ciroragia mbeca kũrĩ manyina mao, baba wao akerwo nĩ egũthiĩ gũtwara na hau, agatũra o waima nyũmba agũraga tũkeki twake akarĩaga hau, nawe wĩ kũu bara agakwĩra tũkanyue cai mũtheri, na nĩ tũbeca tũrĩa atũmagĩrwo, ũgakora nĩ agĩrire kanyama gake arĩ o wiki.
Ika.
Rĩu nĩ nyendaga ngakĩmenya kĩrĩa kĩhetwo.
So unaangalianga simu yake.
Ĩni niĩ
Kuangalia venye tu pesa tumetumatuma na watoto.
ĩni ngakĩmenya.
Kwani unatumianga na wewe mama unaficha?
Sifichangi, ni vile tu anafikirianga. Siwezi ficha.
So ufichangi. Yeye anasema anashikanga simu yako.
I love him.
Oh.
Kwa vile nampenda, siwezi mficha pesa.
Oh. Kuuliza tu. Umesave aje mke wako kwa simu yako?
Mama Ndegwa, nyina wa Ndegwa.
Hakuna mambo ingine ni Mama Ndegwa.
Hakuna, sisi hatuna hiyo
Hakuna
Na wewe umemsave aje?
mitindo yanyu. Unajua hata tule tusimu twetu ni hiyo kama
Baba Ndegwa.
Na hakuna babe.
unaita katururu.
Abebu ni zenu.
Bebu ya nini? Kazi gani? Sisi tumezeeka huko, tumetoka hiyo mambo, tumetoka huko sisi.
Sasa ni mtoto tutaeta bebu ama ni huyu?
Wala nikuuliza sababu.
Miaka imekataa.
Unajua sisi siku hizi
Mimi hata nivyo nikibizana na tusichana na wasichana na warembo huku barabarani,
Sasa wewe ukiitwa bebu na mtoto ataitwa aje?
babe.
Nao vijana nao watakibizana na nani? Yeah?
Ati babe. Kama hakuna babe kae.
Sasa sisi hatukubizani na hao watu.
Hakuna hiyo.
Hapana. Miaka yetu imekataa.
Tunaitanga Baba Ndegwa, Baba Ndegwa.
Kutoka anunue simu umekuwa ukimsave kama
Ni Ndegwa atakibizana ama ni mimi?
Baby inaitanwa na akina Ndegwa.
Si unaona hata ukiingia kwa bar msichana mwingine anakukaribia unamuondokea, unashindwa huyu ni wa rika ya mtoto yako ama ni wakuja mkae naye hapo.
We, mambo ni mengi, masaa ndio kidogo yanakuwa machache, lakini mzee, mimi sitaki kuwakalisha hapa.
Unaondoka unaenda.
Nimewambia kwamba nataka kuwa release mwende, na nimeona mko na mbio, mmekosa fertilizer, lakini pesa yangu hamtakosa, na nimesikia mmeplan mnunue chakula, chumvi ya ng'ombe, na hiyo ni mpango yenu.
Ithuĩ tũtirĩ na maũndũ mangĩ manene.
Nataka kuwapatia 10,000 besha fari fari saa hii, lakini kabla tufike pale nataka basi ndawampatia, lakini niko na kitu moja tu.
Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ngĩnengera mami guo.
Ningependa tu mnisaidie na simu zenu ni confirm hiyo mambo ya kuseviana venye umesema umemsave.
Simu zetu ni za nini?
Yeah, kama ni mama Ndegwa tuangalie, kama ni baba Ndegwa tuangalie, tu confirm tu.
Kwani uamini?
Ni kuangalia, unajua mam, I think kuna kitu inaitangwa confirmation.
Confirmation.
Si nakubali hivyo tu.
Wazungu wanasemanga confirmation. Usidelete kitu mzee. Usikuwa umeweka unaweza kuwa
Sija delete.
Ambia kubali hivyo tu juu
Sija delete.
nisaidia na hata yako. Hamna smartphone?
Hatuna sisi.
sisi ni wa hii.
Sisi hatujui kutumia hiyo.
Hizi nyinyi wa hizi. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
259.
259. Haya. Hii ni ya, hii ya ndaanza na gani?
Yangu ndio hii.
Ndaanza na kwanza, wewe sikuamini sana mzee. Sikuamini sana.
Haya.
Kweli nyinyi mko mambo ingine bana.
Tunaitana hivyo.
Nyinyi ndio walika hii.
Babe ni zenu.
Babe tumetuachia.
Sasa mi nikiitana babe na kijana aitane babe, tutajua
Ni kweli.
Nani sasa hapo?
ni nani anaitana.
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Kama magao Fred hivyo nasikia mkiwaita.
Tutajua ni nani anaitana.
We.
Na kweli ni namba unaangalia.
Ni kuangalia tu, lazima tuangalie.
Ai.
Unajua si ati ni pesa, kama ni pesa najitumia, siwezi jitumia pesa na sijui password. Unaona? Alafu hii siwezi iba, mimi niko na smartphone. Alafu sisi ukitukosa, mtu kama mimi siwezi kuibia sababu niko kwenye mtandao, watu wengi wananiona. So unafaa tu uniamini mzee.
Okay. Haya.
Kukuamini tunakuamini, lakini
Nimekaa sana.
namba si ni kuangalia tu.
Acha tu tuangalie tuone. 29 messages.
Ametumiwa pesa.
Hajatumiwa. Nyinyi mko na shida ya pesa?
Sisi tunafuliza tu.
Ametumiwa pesa.
Nyinyi pesa ndio inawasumbua mam.
Pesa imetusumbua. Tunahitaji
Ni nani
Hakuna
pesa.
anatumianga pesa sana na watoto?
hakuna, ni mama ndio anautumiwa.
Haya, sasa tutaangalia tu. Na ukitumiwa unampeanga?
Eh,
Ni kweli?
Lakini yake anapeana akiwa anaikondolea kwa mfuko kamoja kamoja. Na wewe ukipata anakwambia zote tugawane nusu.
lazima nimpee. Unajua siwezi mpea yote juu ni mimi nanunua chakula.
Oh, sasa wewe ukitumia unatumiangwa na watoto unaambiwa hiyo ni ya?
Ya chakula.
Oh.
Yake napewa 2,000, 1,000.
Okay. Ni kweli. Tunaona ametumiwa. Received 300 from James Ndegwa. Ndegwa anakutumia pesa na unasema utumia.
Anatumia yangu.
No, nataka kuchukua simu. Hapana.
Ndio nisione.
Na kwa nini unasema utumia yangu? James Ndegwa si ni kijana wako? Ama anaitwa nani?
Anaitwa James Ndegwa.
Na ni nini? Unajua umeniambia. Si wewe unaitwa Mama Ndegwa na Baba Ndegwa ama ni mtu mwingine? Wewe unafuata pesa.
Ni wetu tu.
Ametumiwa. Na sasa kaa saa hii haezi niambia.
Unafuata pesa na
Hiyo ni yake ya kwenda huko kwa barabara. Akule kanyama na akunywe supu.
Na ni mbaya wakati unatumiwa pesa unafaa unaambia.
Badala ya anunue nyama tukule sisi wote na tuko tu na yeye.
Na yeye ndio anaangalia yako ikitumwa.
Na yangu ikilia tu ting ting. Anachukua haraka.
Ndaongezea na hii ndapeana live. Hii pesa napea mama.
Kama wewe unatumua sasa nimeona 300 na nikifuata messages najua ndapata nyingi sana zenye umereceive.
Anatumiango.
Sija receive nyingi.
Ni hiyo tu 300.
Si pengine amedelete.
Asija delete.
Amedelete juu anajua tu.
Hii yako inanga password. Hata hizi simu zinanga password.
Hizo hazinaga.
Yangu sijaeka.
Hii haina hata
Hazina password.
Yangu sijaeka. Yangu najua utapata tu confirmed huko.
zako naona 53 messages.
Nakuaga na hizo confirmed.
Hiyo ni mita namba. Kweli hiyo ni nini?
Yatoka.
Mita ya stima.
Ngoja, hiyo token.
Ni token mita.
Ni yeye ananunuanga stima ama ni wewe?
Ni mimi.
So unaona huyo ako na responsibility mingi hata akitumia pesa na dego.
Ni mimi.
Si ndio, wacha akule.
Sasa yeye akiwa kwa barabara atajua stima ilizima lini.
We. Hey. Oh. M-Pesa ni mingi.
Mi natumiango mingi. Ukienda hapo message nyingi ni ya kutumiwa.
M-Pesa naona you have received 4000. Ni watoto wako ama ingine ni ya biashara?
Zingine ni za biashara, zingine ni za watoto. Hivyo.
5000. Hey. Ama wewe uko kwa pesa kabisa. Lakini naona unalipa bills mingi, naona paid.
Nalipa bills. Kuanga na bills mingi.
Aka message kasimu kana holding message ngapi unapigiwa?
Mingi. Kanaendaga hadi 300.
Ĩ Wanjeri.
300 message.
Ĩĩ ti kũũru.
Unabebanga message mingi.
Ti kũũru, ndirĩ na ũru.
Huyu mzee hiyo mambo ya pesa ana nini sana.
Eh?
Mi pesa natumiango.
Rĩu to ngĩũkire rũciũ tuone. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wamarĩhĩte kĩ? Ithuĩ twarĩhire 2,500.
Nasikia hadi hiyo roho pesa ba. No mbeca ararĩrĩria.
Nĩguo. Nĩguo. Ũrĩa ũgũkĩona rĩu ti ũguo.
Ũrĩa thiaga ĩĩ.
Ĩĩ. Haya.
Nĩ ũrarĩrĩria ũhoro wa mbeca mũno.
Ĩũ.
Nĩ wendete tũbeca i?
Nĩguo no nginyagia ciendwo tondũ rĩrĩ, ona kũrĩ o ũrĩa kũrĩ rĩ, to nginyagia ithuĩ ndwaigua ona ta ũcio no cio aroria.
Yes. Mama Samii ni nani? Kidogo. Kuja, kuja mzee kidogo tuongee. Wewe. Nilikwambia nataka kuangalia kila kitu neutral. Ikuwe neutral. Sitaki kukua ati kuna mtu mwenye anaibia. Kuna mama ameseviwa kama Mama Samii. Hii message ilitumwa hii alisahau kudelete. We. We. Message ya kwanza. Message mbili. Mama Samii, Mama Samii. Message ya kwanza ni usionekane na mtoto wako sababu atakufa tena kama Njung'e. Na hebu nipigie simu. Ni message ya kwanza. Message ya pili ni kulala na yeye na condom haingezuia yeye kufa. Leo uchunge usionekane na mtoto wako sababu atakufa tena kama Njung'e. Njung'e no?
Njung'e nĩ mwana wakwa.
Na nini inaendelea hapa?
Rĩu niĩ ũhoro ũyũ ta thomera mwanake maũndũ mau ndiramenya niĩ wega.
Message ya kwanza ndio hii. Inasema hivi. Kulala na yeye na condom haingezuia yeye kufa. Leo, alafu hiyo ingine, leo uchunge usionekane na mtoto wako sababu atakufa tena kama Njung'e. Akamwira na ebu nipigie simu.
Haya.
Na ndwakĩmũhũre mũthuri.
Nyina wa Ndegwa. Nyina wa Ndegwa. Thimũ ĩno nĩ yaũ?
Na maũndũ maya me haha thĩinĩ tondũ ndamĩoya ndona maũndũ mandĩkĩtwo haha. We wĩ mũirĩtu? Wĩ mũirĩtu? Ũhoro wa kondomu na nĩ cianake na airĩtu? Na maũndũ maya mũraria rĩ, ũrutĩte kũ maũndũ ta maya haha?
Ciauma kũ
Ĩ ici kĩrĩ haha nyandĩke thimũ-inĩ ĩno, ici ndĩrathoma gũkũ.
Ni nini ilifanyikia Njuge mzee?
Mtoto wako sababu atakufa tena kama Njung'e, hebu nipigie simu. No ũcio nĩ ũcio ũraguga kwĩrwo mũhũrĩre thimũ.
Twarĩ nawe tũkĩreherwo riboti.
Ĩhĩ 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 ũcio mũcĩvĩte nũ?
Ũcio mũcĩvĩte ta Mama Samino.
Niĩ na ndirĩ mũndũ.
Mama Samino.
Ũcio nũ mũcĩvĩte atĩ Mama Sami?
Thimũ ĩno yakwa he mũtumia
Ũcio nũ mũcĩvĩte rĩ, tiga heana ũhoro tondũ rĩrĩ, kaya yakwa ĩrarega gũkorwo na maũndũ ta maya nĩkĩ?
aheaga thimũ ĩno ona nĩ aria wĩkũ.
Ũkamũhe angĩthiĩ nayo na kũu agane nayo na maũndũ-inĩ mangĩ. Ithe ndũkũngoria maũndũ moru mũciĩ?
Ndũngĩkĩmuma tondũ nĩ
Mũndũ ũrĩkũ ndũkũmuma nĩkĩ ndĩthiĩ agũrĩrwo yake nĩ mũthuri wake?
Mzee, nini ilifanyikia Njuge? Uliambiwa nini ilifanyikia Njuge wako?
Atĩ Njung'e njĩragwo agũthirwo nĩ rori. Njung'e agũthirwo nĩ rori.
Kĩrĩ rori ya mũgũthire. Ona tũkĩreherwo
Hatirĩ ũndũ mwekanĩte haha atĩ nginya ndĩraigua atĩ ũramwĩra atĩ emenyerere mwana wake ndagakue ta Njung'e. Hatirĩ ũndũ?
Niĩ ndirĩ ũndũ njĩkĩte.
Hatirĩ ũndũ?
Ati arauga atĩrĩ mũtumia ũcio atĩ nĩ mũtumia maragi nake ta ngaithi na namba ĩyo.
Ĩ. Tambe ũmĩoe. Wone, ta mĩoe.
Unajua hizi ni mambo
Nayo thimũ ndiramũnengere. Ĩyo thimũ ndiramũnengere.
namenya kaba kwaria ma.
Ĩ.
Yakwa ũragĩthiĩ nayo.
Ĩ, rĩu ĩno ndigũkũne. Ĩno ndigũkũne.
Mama Sami.
Ĩ.
Kũnengera thimũ akĩhe.
Mama Sami ũcio rĩ. Ĩno ndiakũnengere. Rehe thimũ ĩyo na ndĩrenda gũthiĩ nayo.
Wathi kũ rĩu mũthee?
Rehe mũthee ndiona.
Rehe thimũ yaku.
Ndeithia na ka microphone gakwa ta maka wathi kũ rĩu?
Ĩ.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.